Hospitali ya QYT. Kama ujuavyo, hospitali ya QYT iko hapa South B, barabara ya Milili, karibu na Milili Hotel. Ni hospitali ambayo inatoa tiba asili, tiba asili kutoka China. Hii leo tuko naye Mr. Paul ambaye ni daktari na ataweza kutueleza mengi muhimu. Hii leo atazungumzia kikombe chao ambacho ni maarufu Energy Cup. QYT Energy Cup ni kikombe maarufu ambacho kinasaidia kutibu na kuondoa sumu mwilini. Lakini hii leo nakusihi tulia nasi hadi tamati ili ufahamu faida zote ambazo utapata ikiwa utamudu kutumia kikombe chao ambacho ni maarufu na kina faida tele kwa afya yako, QYT Energy Cup. Welcome, Mr. Paul, how are you?
Thank you. Thank you. Yeah, happy New Year.
We are glad.
Yes.
We thank God.
Amen.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yes. So let me take this prayer to appreciate our listeners.
Naam.
Yeah, from QYT management, we wish you a happy new year.
Thank you.
Yes. Thank you for coming. Thank you for visiting us. We are here. So we are still there to serve you. Yes.
Welcome, welcome back.
Thank you.
Ehe, nashukuru sana na sisi hapa IQRA FM tulisema alhamdulillah kwa mwaka 2023 na tukaanza huyu mwaka kwa kusema bismillah kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie huu mwaka uwe mwaka wa heri kote kwetu sote. Na ningependa tu kwa ufupi, Mr. Paul, you explain more about the Energy Cup.
The Energy Cup.
Your famous Energy Cup.
Okay. Now, okay. Now with the Energy Cup, yeah, it's all about alkaline. Yeah. So when we talk about alkaline, there we talk about good life. So alkaline water is slightly less acidic than regular drinking water, and it contains alkaline minerals. Eh? So when we talk about alkaline, we talk about good healthy. Yeah, acidity in the body is stress. Yes. So acidity in the body is stress, and when organs are stressed, they are diseased, they become weak. Yeah, they become weak, which can lead to death.
So your Energy Cup acts like a kidney.
Exactly. Yeah, it's a purifier. Yeah, it purifies blood. Yes.
So you mean that the alkaline diet is best for our health?
Yes, exactly. Yes. Because when we take alkaline based diet, yeah, there is what you call alkaline diet. It's based around the idea that foods you can eat alter the acidity or alkalinity. That's what you call the pH. When we talk about the pH, that's the potential hydrogen. It's a scale which identifies the acidity and alkalinity. That's the measure. The life and death is identified by the pH of the body. And now on the scale, like from 0 to 14, a pH, that's the pH from 0 to 14.
To 14.
Yes. So a pH of 0 to 6, a pH, a potential hydrogen of 0 to 6 is considered acidic, while the pH of 7 to 14 is considered alkaline. So eating more alkaline food plan helps in weight loss. Yes. Prevent kidney stones. It can keep bones and muscles strong. It improves cardio health and the brain function and reduce the risk of diabetes type 2. Yes.
Oh, so mpendwa msikilizaji, kama anavyokueleza, anakueleza umuhimu wa diet ambayo ina alkaline ndani yake, na kama alivyokueleza kikombe chao cha Energy Cup kimejumuisha maji ama madini ambayo yanageuza maji kuwa alkaline, na haya maji bila shaka yanakusaidia wewe kupunguza uzito kama ulivyosema. Vile vile haya maji yao yanaondoa sumu mwilini, yana balance the pH levels mwilini. Ni wajibu wako utenge siku ufike QYT. Mr. Paul, ningependa tu tueleze, maybe it's a new year, So offers that are in
within. Now, today I'm not with my manager.
Okay.
But hopefully.
But the machine, non-linear machine.
Yeah, the non-linear, still 3,000.
3,000.
Yeah, Kenyan money.
Okay.
That offer still running on. With other benefits, still will communicate.
Communicate.
Today I'm missing my manager. I cannot talk things which we cannot feel.
No problem.
Yes.
Maybe now you tell us the benefits of eating alkaline foods.
Yes, that's very important. So experts say balancing your body pH levels by increasing acidity, decreased acidity, increasing alkalinity, and then we decrease on acidity. That improves the major health benefits, particularly related to cancer and even cancer prevention, even cancer treatment. So regarding alkaline foods are some of the healthiest foods we can eat. Yes, which among these we have what we call most of the fruits, most of the fruits and even vegetables. And some people, they fear like lemon, yeah, ginger, yeah, naturally they look acidic, but the end product of those fruits, it's alkaline. Yes. Then we have what we call legumes. I think you know what you call legumes.
Yeah.
Yes, and even these are like beans.
The cereals.
Yes. Yes, some cereals, they are loaded with a lot of alkaline.
Okay.
Then we have what we call nuts and seeds, like coconuts, groundnuts, yeah, walnuts.
Oh, nuts. Njugu, korosho,
Those contents we have what we call, we can source.
And fruits, only lemon or other fruits?
All Fruits.
All the fruits. Okay.
The end product is alkaline. But people fear taking lemon, these limes, oranges, pineapples, all together. Those were naturally, they look acidic, but immediately entering the body, yeah, the body, the stomach enzymes, they activate it as alkaline.
Okay.
So we need to eat them a lot.
So you've said the benefit of alkaline foods, it stabilizes your pH levels in the body.
Yes. Yeah, very good.
Okay. So maybe you explain to us how acid affects our body.
The acidity.
The acid.
As I talked at first, when you talk about acidity, that's stress. Yeah, you know, our bodies, they need 80% of the alkaline foods every day. Then also acidic foods, they are good. They are not bad to our bodies, but we should take them in a little amount, like 20%.
No.
So that one will be able for the body to balance it well. So high acidic foods cause a state of acidosis in the body. When we talk about acidosis, there we talk about what we call infection. Those are the infections when the blood is dirty. Yes, full of toxins. We call it acidosis. In hospitals, we cannot name, you have a problem of acidosis. So what we say, we can call it an infection. Infection is the result of blood being dirty, blood being too acidic.
Acidic.
Altogether. So if we consume a standard American diet, these are lifestyle choices we make, which like lacking vitamins, minerals that are found abundant in raw fruits and vegetables, then your diet is not going to help your body to stay healthy, to fight off infection and even diseases. Yeah, people who consume foods like artificial sweeteners. Yes, we love them sweets. Chocolate.
Chocolate.
Those are the things we love more. Yeah, dairy products, we use them. Those are acidic things.
Okay.
Those are acidic stuff. Milk. Yes.
Milk, it's acidic.
Yes. It's among the dairy products.
The acidic Okay.
It's among the acidic food. Eggs. Do you love them? Do you eat them?
Yeah.
Oh, wow.
Everyone.
Even I can see because Madina. Eggs.
Eggs are good for health.
Yeah, no, we should enjoy them 20%.
But they are acidic.
But there are some people who do the poultry farming. Every day it takes like one piece, one piece, one piece. We are in danger.
It's not healthy.
Yeah, it's not very hard. Totally, it's not healthy. Yeah, you should take in great amount.
Kweli.
There's people who love liquor. Liquor, these are like walaj, pombe, those ones. Yes, those are contents, they are acidic. Altogether, meat and fish. Yes. Most grains, there's what we call processed foods. Processed foods. Like ugali. Yeah.
Ugali?
Yes.
Ugali, it's acidic. Oh God.
What you have to do, if you love ugali, just mill it or grind it With the whole, yes, with the whole grain, eh?
With the posho mill.
The whole grain with that pelcap, that ending. Eh? But if you remove that first coating, yes, Exactly.
So all preserved foods are acidic.
Yeah. The end product is acidic.
Okay.
Then we have what we call soft drinks. These are the types of sodas.
Okay.
I won't mention. Yeah, I won't mention the types, but all types of sodas, the end product, it's acidic, and even sugars.
No. It's acidic.
Do you know what?
Sugars.
Cancer feed on sugar. Yes, cancer feed on sugar. So if you want to clear cancer from the body, just alkalize your body. Simple like that. Chemo can do well. Radiotherapy can do well. There's what called surgery. But as I've been here and I've been telling my community that there is a saying, if I put you on a pill or on any other drug, I'll see you every 3 months. 3 months for the rest of your life. That's how we make money in medicine. You see, yeah, if you are there outside there, you love Kaluma all the time, Kaluma, Kaluma. You cannot sleep without Kaluma. We are in danger. Kaluma is not a food.
Kweli.
Kaluma is a drug. Yes, which we should take for emergency cases. Take it, leave it. But people outside there, I know you cannot concentrate with your work without taking any painkiller. Those are the problems we have because that quantity is acidic. Moto na moto, you cannot survive.
Kweli.
Yeah, you cannot.
Kweli.
Are we together? Yes. So a plant-based whole food meal plan and restricting processed foods is the best approach. Food can change from your body pH as long as we use it. In indication, many foods that are considered acidic can be part of the healthy meal plan, including the whole grain, as we've talked, a food with low fat dairy, and even lean protein. So your body will balance itself out. If it didn't, your cells would stop working and you would die very quickly. You see? So the more we load acidity contents into our body, we are in danger. People have a lot of stress. People, we are fatigued. Yes, over sweating all the time. Confusion. Eh? You greet someone in the morning, habari ya asubuhi, kwenda huko, go and greet your relatives. Yeah? That's the response because the hormones are not balanced.
They are bitter.
Well. Yes. Yeah.
Thank you very much, Mr. Paul. Pendo msikilizaji, hewani tuko naye Daktari Mr. Paul kutoka QYT. Kama nilivyoeleza, QYT ni hospitali ambayo inatoa tiba asili kutoka China, na hii leo Mr. Paul anaeleza, yeye ni Mganda, ndio maana anaeleza kwa lugha ya Kizungu, lakini kulingana na maelezo yake anaeleza umuhimu wa kula vyakula ambavyo ni alkaline based, vyakula ambavyo ni alkaline kama alivyosema, matunda, mboga mboga, zile cereals mbalimbali, ima ni dengu, ni maharagwe, zote hizo ni vyakula ambavyo zina stabilize your pH levels mwilini. Na pia sasa hivi amewajibika kutueleza vyakula ambavyo vimejaa acid, kwa sababu acid ikizidi katika mwili wako, bila shaka mpendwa msikilizaji, utapata madhara mengi. Na amenishangaza akinieleza kansa ina feed on sugar, yani kansa, vidudu ambavyo vinasababisha ugonjwa wa kansa vinakula sukari. Sasa ili tunusurike, ni vizuri uzidishe ulaji wa vyakula ambavyo vina alkaline na upunguze ulaji wa vyakula ambavyo vimejaa asidi. Na nimeona ametaja tu baadhi ya vyakula ambavyo bila shaka vimejaa acid nyingi. Ni vizuri ufahamu mayai ambayo unakula kila siku, kuwa mwangalifu. Vile vile products zote za maziwa, dairy products na preserved foods, vyakula ambavyo vimetengenezwa katika viwanda mbalimbali. Na kuna soft drinks kama ujuavyo, vinywaji ambavyo vimetengenezwa katika viwanda vyetu, alafu sukari na bidhaa zote ambazo zimetengenezwa kutumia sukari nyingi ni vyakula ambavyo vitakuletea ama vitazidisha acid katika mwili wako. Ili uwe salama, punguza vyakula hivi ambavyo vitazidisha asidi katika mwili wako, alafu zidi kula vyakula ambavyo vita stabilize your pH level, vyakula ambavyo vina alkaline. Yani vyakula hivi vinaitwa alkaline foods. Sana sana ni matunda, vegetables, Na vile vile njugu njugu hizi nuts na seeds. Hivyo ni vyakula ambavyo kwa kweli vita stabilize your alkaline levels mwilini. Mpendwa msikilizaji, naona dakika kweli zimesonga, hivi sasa ni saa 4 na dakika 28. Ikiwa una swali bila shaka, ikitimu saa 4 na dakika 35 nitafungua rasmi laini zetu za simu, angalau umudu upate nafasi ya kuuliza swali lolote lolote lile. Na najua wengi wanajiuliza, sawa basi, miaka mingi nimekula mayai, nimetumia vyakula ambavyo vimejaa acid, vyakula ambavyo vimezidisha acid katika mwili wangu. Mimi nitafanya nini? Nitastabilize vipi ama nitapunguza vipi acid katika mwili wangu? Mr. Paul ana habari nzuri, anasema Energy Cup yao imejumuisha madini ambayo bila shaka yanabadilisha yale maji ambayo utatia pale yawe alkaline, na kwa sababu alkaline ina stabilize your pH levels, inaondoa sumu mwilini, ina stabilize the acid level kwa mwili. Bila shaka Energy Cup yao ndio suluhisho ya kuepushia haya matatizo yote. Ningependa Mr. Paul, maybe you explain more about the minerals that are inside In the Energy Cup.
In the Energy Cup. Oh, good. Thank you. Thank you for that illustration. Now, yeah, our Energy Cup. Yeah, inside it's inbuilt. There's some Chinese medicine within that cup. So it's designed by a technology. That technology we call it nano. Nano is one of the latest technology we have in the world. So our cup is scientifically developed from a nanotechnology. So inside that cup, we have so many minerals. One of them, there's what we call tourmaline. That's a hard rock. There are stones down to the deeper sea, and not these Victoria of ours here. That water is a bit shallow, but deep, deep waters is where we get those stones. And now, why tourmaline?
What does they do to our body?
The tourmaline stones. Now, the tourmaline stones, these like ions, they are ions. I don't know how I can explain that, but that is chemistry. They are ions which promote oxygen to the brain. Yeah, they promote oxygen to the brain. So our Energy Cup has a capacity to boost on your oxygen levels. People who get tired quickly, yeah, the athletes use that water from the cup because the oxygen levels will be boosted. And people who are at their deathbed, almost you are praying to God, no healing, no healing. If God can bless us and at least take few tablespoons from that Energy Cup, you'll see some recovery. Cells are coming back to life, because there is oxygen to the brain. So those tourmaline stones, they have capacities, and even they boost the immune system. Yes, detoxify the body. So it's very good for our well-being. Yes, that's one of the minerals inside that cup.
The minerals.
Yes.
And what does activated carbon do to the body?
Those are some of the minerals still in the Energy Cup.
Some of the minerals also.
Now, that activated carbon is made from charcoal.
Charcoal.
Yeah, I don't know.
Charcoal, the normal charcoal.
Charcoal, is it the jiko? The one we put on the jiko.
Yeah. Makaa in Kiswahili.
Very good. That black one. Eh? Yeah, but not ours here in Kenya or Uganda. These are Chinese. Eh? They say how they treat it.
Special charcoal.
Yeah, special charcoal. For that we call activated charcoal. So that activated carbon is made from activated charcoal, is a fine, odorless black powder, often even used for emergency rooms to treat overdoses. Eh? People who take overdose. The best thing, use our Energy Cup. Yeah, it neutralizes that poison immediately and very fast. So some potential benefits include reducing flatulence if you have some stomach gas. Yeah, you take, you feel after eating, going to the toilet, you cannot do anything, just gas which comes out. So that Energy Cup will deal with that. It promotes the kidney healthy and even lowering cholesterol levels. Yes. Yes.
In the body.
Yes.
The carbon activated, the activated carbon. You've said that your Energy Cup has zeolites.
Yes, the zeolite.
What are those?
Those are the stones.
The stones also.
Zeolite stones, Minerals.
Benefits, maybe.
Those are inside that cup. Now, there's zeolite minerals that contain mainly the aluminium and even silicon compounds.
No.
Eh? It's a research on that. Eh?
No.
They are combined there. So they are used Has drying agents in detergents, and in water and even air purifiers. So zeolites are so much as a dietary supplement to treat cancer. Yes, they treat cancer. Then they deal with diarrhea. Yeah, huh? You see the benefits of our energy cup. Everyone will benefit into this cup. Then people who have the herpes, I don't know, herpes like HIV thing, they affect the skin. Yeah, it's very good.
It's a STD, I guess.
Yeah, high STD. Yeah, that's the case. Then people hangover. Yes, if people get tired quickly, you go, you booze, you've been from the weekend, yeah, from the holiday. People have enjoyed a lot of alcohol out together. So when you enjoy our energy cup, it neutralizes that alcohol. Alcoholism will clear. Yes, out together. And even it balances the pH and remove heavy metals in the body. We consume water which has heavy metals. Like honestly, in Nairobi, tell me, you are in the media. Yeah, we have what we call Nairobi City Council, city water. Maybe, I don't know, but I've never heard since I stepped here in Kenya advertising that please, people of South B, get preserve more water because in the next month, we want to stop water.
Month.
We remove out those old pipes which are there, which have stayed there for a long time. I've never heard about that. So, but those pipes, sometimes there's a last they contain because they overstay inside there. In Uganda, what they do, where a bust is, it's where they do the repair.
The repair.
Then the system continues. So we feed on that.
So you say that there was a time you told me that the borehole water, it's alkaline water.
Yeah, Yes, a borehole, it's like spring water.
It's the best.
It comes from down the down.
Water.
Yeah, deeper down. Yes. That could be the best bore water.
So it's the
It's the best well from the well, Lake.
Well.
Yeah, Get it and your liver, very nice.
River.
Then boil it and drink. And even city water is very okay because here we don't have a lake. We don't have wells. Wells are in the village out together. So just get that water, boil it and drink. But the best, put that water into our alkaline cup, you'll get the best water.
Okay, and you said that when you maybe you have this cup, it's not advised to put the mineral water. You put the tap water.
We put the normal water, the tap water.
The normal water.
Because when you put this synthetic water, the mineralized water, yeah, that one contains what you call minerals, and those minerals are scientific.
Or the borehole.
So there's a way how it overworks. It overworks. Those stones will overwork because these Chinese, they calculated that cup. If you use it well with the normal water, it can push you up to 2 years. Yeah, up to 2 years. But now when you put our scientific water into that cup, it won't extend that period of time.
No.
It can work for you best for only 3 to 4 months, then it's done. You need to buy another new cup.
Naam.
Yes.
Okay, so mpendwa msikilizaji, Mr. Paul anaeleza kuwa ukinunua ukijipatia hiki kikombe maarufu kutoka QYT, yani the QYT Energy Cup, usiweke maji ambayo umenunua, yani maji ambayo yako katika chupa. Inashauriwa uweke maji ya kawaida, maji ambayo yametoka wapi? Yametoka labda kwa mfereji ama maji ya kisima, na yale maji unaweza yachemsha ndo baada ya kupoa ukaweka. Usinunue ati maji dukani, maji ya chupa alafu uweke pale, kwa sababu utavuruga zile alkaline levels. Sasa ni wewe uwajibike. Maji ya mfereji ni bora zaidi, lakini maji bora zaidi ni maji ya kisima. Na kama una wasiwasi labda, kwa sababu hapa Nairobi kuna viini vingi ambavyo vinachafua maji, unaweza yachemsha uyaweke kando, alafu baada ya kuweka kando basi changanya, tia katika kikombe chako cha Energy Cup, na yale maji yatakuwa salama kutumika, yani yatakuwa salama kwako wewe kunywa. Na nakumbuka awali walitueleza kuwa hii Energy Cup bila shaka unatia maji, maji yanakaa for 1 hour, si ndio? Kwa lisali moja. Unatia maji, maji yale yanakaa pale kwa lisali moja, alafu unakunywa.
Yes.
Ehe, alafu kwa mfano you have a big family, maybe
For the big family.
For the big family, and you have only one Energy Cup.
Yeah, so you can keep Water into that cup for the whole night.
The whole night.
Yeah, like 12 hours or beyond. Then in the morning, you mix it in 2 liters of water.
You mix. Kweli.
Then you serve the family. Yes.
Hivyo basi mpendwa msikilizaji, kama familia ni kubwa, unaona kikombe kimoja cha Energy Cup, ni wewe tu wajibike mpendwa msikilizaji.
Because the more water stays into the cup, the more alkaline it creates.
Alkaline. It creates.
Yes, and also strong alkaline is not good for us.
For her.
Something maximum, something excessively. However, alkaline is good, but if it's too much also, it can cause some effects to the organs. Yes, so we should take a light alkaline.
Kweli.
Yes.
Hivyo basi Mr. Paul anakushauri kama kwa mfano una familia kubwa, ni wewe tu wajibike, ulaze yale maji katika kile kikombe cha Energy Cup usiku mzima, alafu asubuhi changanya hicho maji ya hicho kikombe kwa ngapi? Lita 2. 2 liters to mix.
The capacity of the cup. Yes, yeah.
In the morning we mix,
2 liters when it has stayed, when you put water into the cup like 12 hours, then just mix it with 2 liters of normal water.
overnight. 2 liters or normal water.
Immediately serve the family. Yes.
Okay. Na unashauriwa tafadhali, yale maji yakilala ama yakikaa kwa masaa 12, haushauriwi kunywa bila haujachanganya na maji mengine, kwa sababu alkaline pia ikizidi, too much of something is poisonous.
Yeah, exactly. Yes, comes.
So kuwa mwangalifu sana. Maji yale yakikaa pale kwa masaa 12, basi changanya yale maji na maji mengine ya kawaida, maji kiwango cha lita 2. Na ikiwa unataka kunywa mara kwa mara, ni yale maji yakae kwa lisali moja unakunywa, haina neno, unaruhusiwa kunywa kikombe kizima.
Exactly.
Kwa kweli Energy Cup wengi wametoa ushuhuda, wanasema ni kikombe ambacho kikweli kimewaepushia baadhi tu ya matatizo. Kumbe maradhi mengi, mpendwa msikilizaji, yanasababishwa na acid kuwa nyingi mwilini. Maradhi mengine yanatupata kwa sababu pH levels zetu mwilini haziko sawa, hasa kwa sisi wanawake, hormonal imbalance, na Energy Cup ina stabilize pia hormones mwilini.
Yes.
Na pia maradhi mengi yanatupata kwa sababu sumu zimejaa katika mili yetu. Hivyo basi kuna hitaji la sisi kula na kunywa vinywaji ambavyo vimejaa alkaline. Na ulisema the best, the normal alkaline level, The best.
The best. As I've said, it ranges from 0 to 14.
Oh, 0 to 14.
So water is H2O. It's the middle, that is 7 on the card reader, on the pH card reader, on that potential hydrogen card reader. So the best alkaline should be light between at least 7.5 to 9. That's the light, that's the best, 7 to 9. And these are the things we do at our offices. You come, we test for you that type of water you enjoy all the time. We look at the pH of it. Free. We just change, test it for free.
For free.
Yes.
Okay. Mpendwa msikilizaji, kama ulivyosikia, ukipata nafasi nenda pale QIT utafanyiwa vipimo hivyo bure bila shaka. Lakini habari nzuri ni kuwa hii leo, huu mwezi wa huu mwaka 2024 bado ile ofa ya 3,000. Ukitaka kufanyiwa vipimo na mashine yao ambayo inaitwa non-linear machine, bila shaka utapata fursa ya kufanyiwa kwa shilingi 3,000 peke yake. Hivyo basi fanya halahala kabla hii ofa ituondokee. Na nakupa fursa sasa, mpendwa msikilizaji, kama una swali ingia hewani, uliza, muulize Daktari Paul na atawajibika kukujibu. Nambari zetu zile zile 0727444454, 0727444454 au 0738648881. Mpendwa msikilizaji, QIT inakupa nafasi ya kuimarisha afya yako kwa njia asili. Inatoa dawa asili ambazo kikweli zimewasaidia wengi. Na jambo ambalo nimegundua kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ni kuwa we are what we eat. Kile unachokula kinakuimarishia afya, na vile vile kile unachokula ama ukunywa kinaweza kudhoofishia afya.
Yes.
Na sisi tuepuke kula vyakula ambavyo vimejaa acid na tuzidishe ulaji wa vyakula ambavyo vimejaa alkaline. IQRA FM, hello.
Hello, salamu.
Wa alaikum salam. Karibu, nazungumza na nani kutoka wapi?
Mama Hussein kutoka Komoro.
Karibu sana Mama Hussein.
Nilikuwa nauliza kama mtu amechemsha maji kwa baridi, mimi nachemshanga ni kawaida yangu, nachemsha alafu naweka mtungi, inakuwa imeshapoa. Sasa nikiweka kwa hiyo chupa alafu ilale, iko shida?
Hapana, sidhani kuna shida. Anasema kwa mfano hayo maji ya Energy Cup Unaweza chemsha yakipoa, unatia kwa energy cup, alafu hayo maji yakilala kwa masaa 12 unachanganya sasa na lita 2. Kikombe kimoja cha energy cup asubuhi yake unachanganya na kiwango cha lita 2. Hayo hayo maji umechemsha, haina neno.
Oh, nilikuwa nauliza pia ile imechemshwa kama iko na shida.
Okay, haina shida, atafafanua zaidi, zidi kujumuika nasi.
Sawa, sawa.
Shukran, shukran sana. She's asking about the water.
The water.
The boiled water. Is it okay to mix after it has cooled down?
The boiled water. Okay, yeah, you can. But Also we made that cup.
You can.
It's economical for you to save on your jiko, Makaa, to save on that one, to save on the steamer, yeah, gas even.
Oh, jiko, okay.
So you can simply direct put clean water into our cup.
So if, for example, the germs, you understand?
Yeah, what you call germs.
Nairobi.
So because there is those stones, they are stones Which on reaction, those bacteria will be clear.
They purify the water.
They will be rid of it. They'll be treated. They'll be removed from that water. So you get clean water and healthy water. But still you can boil, And then you put into our cup, no problem.
You can boil. Okay.
Yes.
Kama ulivyomsikia anasema hakuna ulazima kuchemsha kwa sababu minerals ambazo ziko ndani ya hiyo energy cup zina purify maji yako yanakuwa safi na salama, lakini haina neno, unaweza pia chemsha maji yakipoa unachanganya. Mpenzi msikilizaji, IQRA FM, halo, namuona mwenzetu ametoweka, lakini rejea tena kabla awamu itupe kisogo. IQRA FM, halo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu. Nani mwenzetu?
Shifa from Kibera.
Karibu.
Nauliza ya Energy Cup. Inakuwa na wingi gani ya maji? Ukichanganya ingine na baki ama unachanganya yote alafu inaisha kwa hiyo chupa yao.
Okay. Haina neno. Shukran sana.
Haya.
Atakujibu muda usio kwa mrefu. She's asking about the energy cup, the amount.
The amount?
The energy cup, how many maybe liters?
Oh, it can accommodate.
It's only two cups, I guess.
No, it's not two cups. Eh? Oh, get that one. I'm going to respond.
Okay, no problem.
Salamu alaikum, Madina.
Wa alaikum salam. Karibu. Buhurera kutoka Sianda Ward, Kiambu County.
Mimi naomba kama Paul, kama hii energy cup ile anasemanga ni 3,000.
Energy, ehe.
Awe anatutambazia kama huku kwetu Kiambu ama Banana, manake niko karibu na Banana, ili tuweze kukunywa hii kikombe, manake bado sasa unaona hiyo bei ni kali. Sasa ningeomba awe anazunguka. Unaona kama mfano Masai wanatuleteaga madawa hadi hapa kwa mlango. Tunakunywa ile kidosi yao nusu, halafu ingine inamwagia akupate mwezi ingine. Sasa ningeomba sana kama anaweza kupata gari. Madawa hizi tunaletewa hadi kwa mlango. Kama sasa wana mpango ya mwaka huu wa 2024, walete hizi madawa hapo, manake ugonjwa imejaa kwa mwili, lakini hatuna nguvu ya pesa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shukran sana. Abu Huraira from Sianda Ward, Kiambu County. Zidi kuuliza maswali mpendwa msikilizaji, dakika ni 46 ambazo zimekatika baada ya saa 4 hewani. Tuko naye Mr. Paul kutoka QYT anafafanua zaidi kuhusu Energy Cup. Energy Cup ni kikombe ambacho bila shaka kina stabilize your pH level, vile vile hormones zako mwilini, inaondoa sumu mwilini na inaondoa pia acid mwilini. So kuna hitaji la sisi kuwa na hiki kikombe na unakipata kwa bei nafuu. QYT ambayo iko hapa South B, Milili Road, karibu na Milili Hotel. Ningependa maybe we start with Abu Huraira.
Okay, this one who called from Kibera?
No, No, the lady you will answer later because Abu Huraira is Saying there is need for you to go there and supply the medicines, the Energy Cup in Kiambu, Banana, because some of the listeners are not able to come to Nairobi.
That lady. Is asking. Oh, to supply medicine. Kiambu.
So is there a plan this year?
Yeah.
Maybe you find ways To supply.
You know, this is just a process. Being a hospital, there are some measures we need first put on board. How together So it's just begging, yeah, my friend to come to the office. Then we sit on the table, we agree how we can start. But good enough, we have opened up in Mombasa and also Bungoma.
Okay.
So extending that side, he is very, very crucial to help us how we can do it. Then we start.
Okay. Okay, no problem.
Yes. So I invite him to come.
So msikilizaji yote ambaye labda angependa labda dawa zifike maeneo ambapo anaishi, ni vizuri azungumze na nyinyi. Maybe Abu Huraira will call you and then you'll talk more about that.
Exactly. Yes.
Ni jambo ambalo linawezekana, bali lazima kuwe na mikakati. Kwa sababu kama ujuavyo QYT ni hospitali mpya hapa jijini Nairobi. Hivi sasa naona angalau wamefungua Mombasa, Bungoma, pole pole watasambaa nchini kote, lakini kama unahitaji la wao kufika maeneo ambapo huko kutoa huduma katika sehemu ambapo huko ama madawa yao mnahitaji katika eneo unaloishi, ni wewe tu uwasiliane nao kwa maelezo zaidi. The number, your number, 07.
Yeah, the number? Yeah, you can call us on 0792 088 199.
Okay.
Yeah, we will talk. I'm repeating, it is 0792 088 199.
9.
Yeah, we will talk.
Kwa maelezo zaidi ni wewe tu wasiliane na
Yes. Yeah, then about our sister from Kibla, he talked about how big the cup. Now it's just a portable cup, very small. It can only accommodate quarter liter of water, just one cup. Yeah, it's not a big thing.
Oh, one cup.
One cup, like 200 ml.
Your energy cup. Okay.
Yes, mils, quarter liter. Yes.
So in the morning you mix with
That quarter liter, you mix it in 2 liters, then you serve the family.
2 liters.
So people who don't, maybe they have time with the cup. And you can just put water into that cup for only 2 hours. You drink, you refill. After 2 hours, you drink, you refill like that. Yes.
Bila shaka mpendwa msikilizaji, Mr. Paul anaeleza kuwa hicho kikombe chao ni kama kikombe kimoja 200 ml. Sasa hiki kikombe kimoja ndio maana unashauriwa unaweza kunywa kila baada ya lisali moja, lakini kama familia ni kubwa basi changanya, yani weka maji alafu yalale usiku mzima, asubuhi uchanganye na lita 2, na hiyo lita 2 kila mtu katika familia atamudu kupata kikombe.
Yes.
Bila shaka naona kuna ujumbe Mr. Paul anasema asalamu alaikum. Hello Mr. Paul.
Yes, hello. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Anasema how can one know whether he or she has BP symptoms?
Okay.
If so, what are the precautions to take to avoid the blood pressure?
Oh.
Anapongeza kipindi. Ni Fatma kutoka Machakos, but before you answer her, IQRA FM.
Okay, yes.
Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abu Huraira.
Nimerudi kuomba patia Paulo namba yangu, manake sina fare ya kuja huko. Saidi anaweza akapenda kukuja, tunaweza nikamuonyesha vile atafika hapa ande hii.
Haina neno. Unaweza andika namba yao ya ofisi chini tafadhali, Abu Huraira.
Ungempatia hapo hapo, ndio sasa arudi anipigie. Ili tuweze kupangana vile. Unajua saa kama hii mguu yangu niligonjeka miaka 3 sasa, inaenda mwaka 4 Madina.
Itakuwa pole. Mungu akupe shifaa.
Na unajua nimekuwa nikitumia maganda ya miti. Sasa hii maganda ilishindwa na kunitibu. Sasa ningeomba kumeza hii dawa yake ili tuone kama hii mguu yangu itafufuka.
Haina neno Abu Huraira. Wacha baada ya kipindi nitamuelewesha na mtazungumza zaidi.
Namba tafadhali.
Shukran. Abu Huraira anaomba umpigie simu kwa maelezo zaidi about the medicines and about your services, because he is saying he has a big wound
Okay. Oh, a big one.
on his leg.
Okay.
So you will talk more maybe after the show.
It's okay. Okay.
Now for more info, call the number that Mr.
Yeah.
Paul has given.
0792 088 199. Yes.
0792.
Yes, 088 Then 199.
Zero.
199 0792.
Then we talk.
We talk more.
Yes.
You will talk more. For more info call 0792 088 199, 0792 088 199.
Yes.
IQRA FM, hello.
Halo.
Naam, karibu sana. Assalamu alaikum.
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Mi ni Fatuma, napiga kutoka Dandora.
Karibu sana Fatuma. Naam.
Nauliza huyo daktari, Energy Cup alisema ni dakika 12. Tena saa hizi nasikia anasema ni lisaa lizima.
Atafafanua.
Mi niko nayo.
Uko nayo.
Lakini alisema ni madakika 12 unatoa.
Unatoa unakunywa, yani baada ya dakika 12.
Unatoa unakunywa. Na saa hizi nasikia anasema ni lisaa lizima. Hapo ndio nimeghafilika. Ni ipi?
Aha. Haina neno, acha amekusikia atakuelewesha.
Haya, asante.
Shukran, shukran. Anasema kuna Fatuma.
Fatuma from Nandola.
Dandora.
Dandora.
Anasema akona the Energy Cup, but mulimweleza aweke maji for only 12 minutes.
Thank you. For 12 minutes. Maybe 12 minutes. No.
So
maybe water after being boiled. Because there are some bacteria which are resistant.
After being boiled. Oh, yeah,
Within 15 minutes to 12, they are still there.
Yes.
Though there's some bit of alkaline, but there are some resistant germs and viruses which cannot get rid of with light alkaline. So the best 2 hours. That's the best. However stubborn the virus is, it cannot survive within those 2 hours.
2 hours. Okay. Naam, Fatuma, daktari anaeleza, anasema dakika 12 ta 15 ni chache sana, kwa sababu kuna, kama tujuavyo, maji si salama, si maji yote salama kunywa. Kama maji yamechemshwa ni sawa, unaweza kunywa baada ya hizo dakika, lakini anasema ni bora zaidi usubiri kwa lisaa, kwa sababu ukisubiri kwa lisaa yale maji yatakuwa salama na safi na yatakuwa bora zaidi kuyanywa. Sasa tafadhali, ni vizuri uwe na subra, usubiri kwa lisaa. Dakika 12 haina shida kama maji yamechemshwa, lakini ni bora zaidi usubiri kwa lisaa. Natumai Mr. Paul ameeleweka. Nashukuru sana Mr. Paul.
There's someone from Machakos who talked about the blood pressure.
Machakos,
Yes, isn't it? Yeah, so when you talk about pressure, yeah, pressure is normal. Even babies, they have pressure. That's how the heart works. Yes, the force the heart uses to work. But the problem with the pressure, there's what we call a gauge, a minimum pressure the heart has to use. For a normal person, it has to be 120 over 80. That is the systolic and the diastolic. So out of that range, maybe it's like from 100, 115 to 130, then chini like 75 to 90. That's, we call it a normal range. Now, out of that, you should come for the scan. We see what causes her high blood pressure. So we have a solution. And the number one, it is this cup. Even though you don't come, you just consume water. This cup has a capacity to normalize all the internal organs to function well.
To function well.
Yes, yes.
Thank you, Mr. Paul. But time it's not on our side.
Almost, yes.
It's 55 past 10.
Wow. Okay.
So maybe final remarks.
Exactly. Thank you. Yeah. You know, about the energy cup, we cannot talk like within the time we are given here, but we invite everyone to come.
Then only 1 hour.
Trainings are done freely. We don't charge.
Oh, for free training.
Yes.
Every day.
Yes. Every day we are there. Come and consult.
Okay.
Don't fear. A consultation also is free.
Free.
Yeah.
Okay.
These are Chinese.
Consultation is free.
Free. Only that 3,000 is for the scan.
For the scan.
Yeah, for that bigger machine, the non-linear scan. But come and consult, then the budget come back.
Okay.
Yes.
Let us pick the last phone call.
Right. Thank you.
IQRA FM, hello.
Simu yangu imekatika kabla hata daktari hajanijibu.
Anasema si umeuliza kuhusu dakika 12. Anasema dakika 12 15 ni sawa ikiwa maji umechemsha. Lakini maji ambayo hayajachemshwa inashauriwa lisali moja ili kama kuna vidudu yani viangamizwe. Lakini Ni ya kuchemsha, haina neno, lakini ameshauri, anasema ni bora zaidi Ikae lisali moja ili yale maji ya mudu kukusaidia zaidi, yawe alkaline 100%, kwa sababu ukiweka kwa muda mfupi unakuta yale maji hayatakuwa yamebadilika yani kikamilifu.
yangu ni ya kuchemsha.
Sasa ametushauri, anasema badala ya kusubiri dakika 15, haina neno, unaweza weka kwa dakika 12, 15, lakini ile bora zaidi ni lisali moja ili yale maji 100% yawe salama na yakusaidie zaidi, upate zile benefits zote.
Okay, sawa.
Sasa ni vizuri ongoja tu lisali moja unywe, ndio bora zaidi, yale maji yatakuwa na faida zaidi.
Haya, shukrani.
Shukran, shukran sana. Naam.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Yeah, we invite everyone to come. Just get us on 0792 088 199. We are just here, South B, yeah, Miri Road, near Miri Hotel. You'll get QYT. Yeah, it's a herbal Chinese clinic. Yeah, based here in Kenya, but originally we come from China, Hong Kong. Yes.
Shukran sana Mr. Paul. Say hi to Madam Judy, Mr.
Yeah.
Peter. Olo.
This is the time. Greeting to all my staff who work together. Yes, our director, Judy Juma.
Tell them good job, because I can see one of the listeners, she's saying thank you.
Yeah, all right. Thank you. Who is that one?
Let me see.
Okay. All right.
The name.
Wow. That's it.
Any good job. Your medicine truly works.
Thank you. That's good.
The energy cup also works.
So we are lucky that QYT is already here in Kenya.
Yeah.
Come and utilize us. Yeah, to Dam Living.
Fatuma.
Fatuma. So greeting to Fatima.
Say hi to the doctor.
Yes. How are you? How are you, Fatima? Yeah, your message is received. Thank you so much.
Okay, thank you very much. Kama ulivyoelezwa, QYT iko hapa South B, Milili Road, karibu na Milili Hotel. Na kwa maelezo zaidi, mpendwa msikilizaji, wasiliana nao kupitia 0792 088 199. Hadi Jumatano lijalo, Mola akipenda.
Yes.
Maasala.
Wish you happy New Year.
الزاد للسفر الطويل، وهي الزاد للسفر الطويل، وطاعته غنى الدارين.